Yes, mambo vipi mwana Bongo Info, nikukaribisha tena siku ya leo tukaweze kupata updates za kimichezo. Hapa nikiwa nagusia engo ya usajili. Tunafahamu dirisha kubwa limefunguliwa kwa sasa na timu zinaendelea na usajili. Kilichosalia tu ni kuanza kutambulisha mchezaji mmoja mmoja. Baadhi ya timu zimekwisha kukamilisha usajili na nyingine ziko mbioni bado zinaendelea, lakini tu nikujuze kwamba na kusogezea updates za ukweli na uhakika. Hivi ukikutana na kichwa cha habari kinasema Dube awapiga za kichwa Simba, akilini mwako inakuja picha gani? Subscribe, bonyeza alama ya kengele nikusogezee habari hii. Akizungumza na Mwanaspoti, mshambuliaji Prince Dube amesema klabu ya Simba ilimfuata na kumpa kiasi cha shilingi milioni 120 kumshawishi ajiunge nao kisha wao wamalizane na Azam FC. Mchezaji huyo raia wa Zimbabwe akawajibu hawezi kujiunga nao kwani tayari alishafanya maamuzi ya kujiunga na klabu anayoipenda. Hayo ni maneno ya Prince Mpumelelo Dube aliyekuwa mshambuliaji wa Azam ambaye tunafahamu kwa sasa anatakiwa amalizane nao na aweze kujiunga na timu nyingine, na miongoni mwa timu ambayo anahusishwa nayo ni Yanga wanajangwani hawa. Inasemekana pia wameshamalizana naye, kilichosalia tu ni utambulisho. Je, unadhani Prince Dube kuwagomea Simba yuko sawa? Na unadhani uwezo wa Prince Dube aliokuwa akionyesha akiwa Azam na anavyowagomea Simba, unahisi anafaa kuwagomea au ni mchezaji wa kawaida? Na unadhani labda Prince Mpumelelo Dube akitua pale Yanga atafanya maajabu kama alikuwa akiyafanya Azam FC? Mimi na wewe hatujui, lakini msimamo wa Prince Dube ni kwamba yeye hataki kucheza klabu yoyote hapa Tanzania zidi ya, anataka tu kucheza pale Yanga. Kwa nini anachagua Yanga? Binafsi anasema ni timu anayoipenda toka zamani, na sasa yuko tayari kuitumikia, na inavyosemekana Yanga tayari wamekwisha kumalizana naye Prince Mpumelelo Dube. Kilichosalia tu ni utambulisho. Tunafahamu klabu hiyo bado haijaanza kutambulisha wachezaji wake kwenye dirisha hili kubwa, na lakini kuna baadhi ya wachezaji tayari wamekwisha kuwakamilisha usajili na bado wako njiani na mbioni kuendelea kusajili. So nikuambie tu, kama unataka kupata updates hizi kwa wakati, bonyeza alama ya subscribe kama hapo unavyoiona alama nyekundu hiyo hapo chini, na kisha bonyeza alama ya kengele pembeni hapo. Nitapokuwa naweka video yoyote kuhusiana na usajili utakuwa na kufikia kwa wakati. So wewe subscribe, bonyeza alama ya kengele, utakwenda kupata updates zote za tetesi za usajili dirisha kubwa. Na pia cha msingi na cha mwisho, weka comment yako hapo chini kuhusiana na issue aliyosema Dube, Prince Dube, kwamba yeye ameshaichagua kuitumikia Yanga na hayuko tayari kujiunga na Msimbazi, wekundu wa Msimbazi wa Simba Sports Club. Weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kila wakati. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.